Kwa hiyo asante ndugu yangu Shabani na ndugu yetu Yusufu kutoka Kenya. Na wasalimu mimi katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukawepo ndani yetu katika Mungu. Swala zima la Wagner, Poland ni nchi ambayo imekuwa hata kama Wagner anashambulia Poland, japo sio sasa, kila lazima chokochoko zipo. Mchokozi pale sio Wagner, ndugu yangu Shabani, ndugu yangu Yusufu na Ali. Mchokozi pale sio Wagner, mchokozi pale ni Poland mwenyewe ndio mchokozi, ndio mchokozi. Na Wagner ndio wana tofauti zao kati ya Wagner na Poland, sababu Poland imekuwa ndio ikitumika sana kumsaidia Zelensky. Hata kipindi Wagner yuko Bakhmut, mtu ambaye amekuwa akitumika sana, mamluki wengi sana. Unajua Wagner wamekutana na wanajeshi wengi sana wa Poland Bakhmut pale, wengi sana. Na Wagner wamekutana na viashiria vingi sana vya Poland pale Bakhmut pale. Mchokozi sio Belarus, mchokozi ni Poland. Na Poland amekuwa akitumika na mataifa makubwa, Marekani na Umoja wa Ulaya kwa kipindi kirefu, kama ndio njia ya kuingiza propaganda zao pale Poland. Poland hajaanza kutumika leo. Poland ameanza kutumika miaka mingi. Ndio maana hata Adolf Hitler mwenyewe, nchi ya kwanza kuivamia kipindi cha vita vya pili, nchi ya kwanza kuivamia ilikuwa ni Poland. Ilikuwa ni Poland. Mwaka 1939 Poland ndio nchi ya kwanza kuvamiwa na Adolf Hitler. Sababu Poland ndio ilikuwa kikwazo kwa Adolf Hitler kuelekea Moscow. Na Poland hawana shukrani, sababu Poland pia wamesaidiwa sana na Urusi kipindi Adolf Hitler anaichabanga Poland. Urusi ameisaidia sana Poland. Lakini shukurani ya punda ni mateke, ndugu yangu. Sasa Belarus, Poland ndio njia kuu ya kusambaza silaha nchini Ukraine. Ndio njia kuu ya kusambaza ndege za kivita, ya kusambaza vifaru, yaani pale Poland kuna kambi kubwa kubwa sana ya NATO, kubwa sana, ambapo kambi hiyo sasa ndio inayohudumu, yani vitu vingi sana. Magari yameharibika, vifaru vimeharibika, mizinga imeharibika, si nini, inapelekwa Poland. Kwa Poland ndio ngome kubwa, ndio supplier mkubwa wa msaada wote ule unaokwenda nchini Ukraine. Msaada wote ule unaokwenda nchini Ukraine unapitia Poland. Watu wengi wanaokwenda nchini Ukraine wanapitia Poland. Viongozi wengi wanapitia Poland. Kwa hiyo Poland ni nchi ambayo ndio inayoaminika kwa Ulaya Mashariki na Wamarekani na Umoja wa Ulaya, ndio inayoaminika kwamba ndio njia pekee ya kusupply ama kupeleka mambo yao huko nchini Ukraine. Imekuwa ikitumika vibaya. Ikitumika vibaya. Sasa vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya dunia, Vladimir Putin na Adolf Hitler alivamia Poland. Akaipiga yote. Akaipiga yote. Akajiandaa kuelekea Moscow. Alikwama milimani huko, baridi kali, uzoefu mdogo. Hitler akashindwa kusonga mbele, akadhibitiwa na vikosi vya Urusi nyakati hizo. Haya, sasa hivi tena kwenye vita hivi vya Urusi na Ukraine, hoja kubwa ni Poland. Ndio maana nakwambia hivi, in the future Mungu akitupa uhai, Mungu akitupa uhai, nchi itakayofuata kupigwa ni Poland. Nchi ya kwanza kupigwa in case vikaibuka vita kuu. Maana sasa hivi ni chembe chembe. Sasa hivi ni chembe chembe ya vita vya tatu vya dunia. Ile vimeshaanza. Vita vya tatu vya dunia vimeshaanza. Chembe chembe ndio hizo. Lakini in case vikaibuka vita vingine tena vikubwa, nakwambia hivi, nchi ya kwanza kupigwa kwanza ni Poland, maana ndio njia kuu ile. Ndio nchi ya kwanza kutembezewa kipigo. Sasa hoja ama kesi ya Wagner. Wagner ni kundi binafsi, na kauli ya Vladimir Putin kama alisema kwamba Wagner hawatambuliki nchini Urusi. Hawatambuliki nchini Urusi.
Japo tunafahamu kinadharia Wagner hawa wamefadhiliwa na kulelewa na Urusi, na mpaka sasa hivi bado Wagner wanafadhiliwa na kulelewa na Urusi, japo vifaru vingi, magari ya kivita ambayo Wagner waliwatumia wakiwa Bakhmut, magari hayo na vifaru hayo na vitu vingine vyote wameshakabidhi kwenye Wizara ya Ulinzi ya Urusi, lakini bado Wagner wanafadhiliwa kwa asilimia ndogo sana, kama sio asilimia 30. Bado Urusi ni mfadhili mkubwa wa Wagner. Kama sio mfadhili mkubwa, basi bado Urusi ana imani ama anaiamini Wagner, lakini amejitoa kama ni kundi ambalo haitambuliki nchini Urusi kisheria. Wakati yeye mwenyewe Vladimir Putin ndo aliyekuwa analifadhili hilo kundi, ila kwa sasa hivi haitambuliki kisheria nchini Urusi. Je, linatambulika Belarusi? Putin ameshatangaza kama Wagner hawatambuliki kisheria. Kwa Wagner akishambulia Poland, nasema hivi, Wagner akishambulia Poland, je, Poland atatangaza vita na Urusi kisa Wagner? Hapana. Jibu ni hapana. Eti Wagner ashambulie Poland, alafu Poland au NATO watumie article number 5 kuishambulia Urusi kisa Wagner wanatokea Urusi? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu tayari mshaambiwa kwamba ili kundi alitambuliki kisheria nchini Urusi. Ili kundi kule Urusi ni wabakaji, wahaini, wahuni, wasaliti. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa okay, sawa. Tumesema ili kundi la Wagner kule Urusi haitambuliki kisheria. Kwa mfano wakashambulia Poland. Poland inasema kwamba Wagner Urusi ndio ameshambulia Poland. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tuje upande wa Belarusi. Wagner ndani ya Belarusi wanafanya biashara. Yaani Wagner na Belarusi wanafanya biashara. Sawa. Wako pale kwa ajili ya kuweka kambi kwa muda mfupi, wanafanya biashara, wafanye mafunzo, wafundishe vita watu wa Belarusi, waweke ulinzi pa Belarusi. Kwa Wagner na Belarusi wamesaini mkataba, watakuwa pale kwa muda fulani, wanafanya biashara pale. Okay, sawa. Sawa. Je, Wagner hawa wakaishambulia sasa Poland. Je, Poland atasema kwamba ni Belarusi ndio imeshambulia Poland au ni Wagner ndio imeshambulia Poland? Ndio jiulize sasa, au tujiulize wote kwa ujumla. Wagner kwa mfano wakashambulia sasa Poland. Je, Poland atasema kwamba ni Belarusi ndio imeshambulia Poland au ni Wagner ndio imeshambulia Poland? Kwa jibu ni kwamba Wagner wameshambulia Poland, sio Belarusi imeshambulia Poland. Kwa inapokuja kwenye swala zima la article number 5 watasema nani ambaye ameshambulia Poland? Ni Wagner. Sasa je, Poland inabidi achukue jukumu sasa la kuwafuata Wagner ndani ya Belarusi. Je, Belarusi atakubali? Atakubali Poland avuke mpaka kuwasaka Wagner? Kitu ambacho hakiwezekani. Atakapokataa sasa, atakapokataa ndipo vita vitakapoanza. Ndipo vita vitakapoanzishwa ama anza. Lakini nyuma ya pazia, kama tulivyozungumza, ifahamike kwamba Wagner wanapigania maslahi ya Urusi. Wanapigania maslahi ya Urusi. Kinadharia Wagner, sio kinadharia, katika uhalisia Wagner ni kundi la Urusi. Kinadharia, kulingana na kauli ambayo ameongea Vladimir Putin, Wagner hawajasajiliwa kisheria nchini Urusi. Wakati mwaka 2021 Wagner walishambuliwa kama kampuni ndani ya viunga vya Urusi. Wagner na Belarusi inachukuliwa kama ni sehemu ya Urusi. Ni mtu mjinga pekee, ni mtu mjinga pekee ambaye ataamini ya kwamba Wagner ndio ikishambulia Poland basi ni Wagner ndio ameshambulia Poland. Ni mtu mjinga pekee. Ni mtu mjinga pekee. Lakini fahamu kwamba Wagner akishambulia Poland, fahamu kwamba Wagner wametumwa. Na sio kutumwa tu, wamepewa baraka zote. Kwa huenda Wagner wakasogea sogea, wakasogea sogea, huenda wakasogea sogea, huenda wasipiganie ndani ya Belarus, huenda Wagner wakaenda kupigania katika baadhi ya majimbo nani ya Poland. Kwa vita vikapigana ndani ya Poland ili Wagner ili kuiepusha Belarus kwamba imeingia vitani na Poland. Inabidi WAGNER wasogesogee, wavuke mpaka waingie ndani ya viunga vya Poland ndio vita vianze, in case ikitokea. Lakini ni mjinga pekee ambaye ataamini ya kwamba ni WAGNER wameshambulia Poland. Isipokuwa lazima ufahamu kwamba ukiona WAGNER ameshambulia Poland, ni Urusi ndio ameshambulia Poland, ila WAGNER wametumwa tu, mbuzi kafara. Mbuzi kafara. Yote hayo ambayo tumeyazungumza ni tetezi zinaendelea, lakini huenda akatokea au asitokee, huenda WAGNER akavamia au asivamie, lakini bado mambo ni mengi na muda ni mchache. Nikushukuru Shabani ndugu yangu, nikushukuru Yusufu ndugu yangu na Ali kutoka Kenya, na wasalimu mimi katika ukuu wa Mwafrika.